السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu kuhusu wanawake waliotajwa katika Quran. Na leo hii nitazungumzia kumhusu Bilquis, malkia wa Sheba. Dada zangu katika imani, alikuwa malkia wa Sheba na alipewa, mwanamke huyu alikuwa yani malkia wa Sheba na alipewa jina la Bilquis na Wayahudi wa Kiarabu. Yani anaelezwa katika Quran kama mfalme mwenye nguvu na mwenye hikma na watu wake. Alialikwa na Nabii Suleiman alayhi salam kuukubali Uislamu. Licha ya matakwa ya washauri wake, aliona ukweli na usafi katika maneno ya Nabii Suleiman alayhi salam na akasadikishwa na ukweli ambao ni Uislamu. Haya yamethibitishwa dada zangu katika imani katika Quran, Surat An-Naml aya ya 41 hadi 42. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qala nakiru laha arshaha nanzur atahtadi am takunu min alladhina la yahtadun. Falamma jaat qila ahakadha arshuk qalat kaannahu huwa wa utina alilma min qabliha wa kunna muslimin. Suleiman alayhi salam akasema, kibadilishe kiti chake cha enzi hiki, tutazame kama ataweza kukitambua au atakuwa miongoni mwa wale wasio yani tambua kitu. Basi Malkia Bilquis alipofika akaambiwa, je, kiti chako cha enzi ni kama hiki? Akasema ni kama hiki haswa, nasi tulipewa elimu ya utume wako kabla ya kuona miujiza huu na tulikuwa wenye kunyenyekea. Dada zangu katika imani, katikati ya ufasiri mkubwa, yani akiwa huyu Bilquis katikati ya ukafiri mkubwa, alisilimu hadi wenye imani ya mwisho ya tauhid na njia ya haki. Yani alisilimu huyu Bilquis na kuwa Muislamu wa kweli. Dada zangu katika imani, alipodhihirishiwa ukweli na Nabii Suleiman kuhusu kiti chake na kulinganiwa katika Uislamu na Nabii Suleiman, basi alisadikisha na akasilimu na kuwa Muislamu. Dada zangu katika imani, kadhalika tutamwangazia miongoni kadhalika mwa wanawake waliotajwa katika Quran, tunawaangazia wanawake hawa wawili, mke wa Nabii Lut alayhi salam na mke wa Nabii Nuh alayhi salam. Katika Quran, dada zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala sio tu kwamba anawaonyesha wanawake waumini, bali pia wale ambao walimkana yeye kwa maksudi na kupata hatima zao za kuchukiza. Kinachovutia dada zangu katika imani kutambua hapa ni kwamba wanawake hawa wawili walikuwa wake za mitume, mke wa Lut alayhi salam, mke wa Nabii Lut alayhi salam na mke wa Nabii Nuh alayhi salam. Wanawake hawa wawili walikuwa wake za mitume. Wanawake hawa walikataa kuamini imani ya tauhidi ya Uislamu licha ya kubarikiwa na waume wa utume ambao yani walichaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe na waliopokea wahi, yani ujumbe wa kiroho na kuwa na tabia kubwa njema. Wanawake hawa dada zangu katika imani, wote wawili walishindwa kuona uadilifu wao na wakachagua kuwasaliti waume zao, na kwa upande wao wakamsaliti kadhalika Allah subhana wa ta'ala. Haya dada zangu katika imani yamethibiti katika Quran, Surat At-Tahrim aya ya 10.
Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, Daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta abdaini min ibadina salihin fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'an wa qila udkhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Mwenyezi Mungu amewapigia mfano ya waliokufuru, mke wa Nuh na mke wa Lut, yani waliolewa na waja wetu wema waliokuwa waumini, lakini wakawafanyia khiana, wala hawakusaidiwa chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Wakaambiwa ingieni motoni pamoja na hao wanaouingia. Dada zangu katika imani, licha ya kuwa na bahati hiyo nzuri na uhusiano wa karibu na mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, walichagua nufaika na rehma na baraka zisizo na kikomo za Allah subhanahu wa ta'ala. Mke wa Lut alayhi salam aliangamizwa pamoja na makafiri wengine katika ardhi, na mke wa Nuh alayhi salam alizama kwenye mafuriko makubwa. Hayo ndiyo yalikuwa hatma ya makafiri. Ni muhimu dada zangu katika imani kutambua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anarejelea watu fulani katika Quran kwa madhumuni makubwa ya kujifunza kwa waja wake. Watu hawa wanaonyesha yani masomo na mafundisho tofauti kwa sisi kujifunza na kutekeleza katika maisha yetu ya kila siku. Tujifunze na tutekeleze yale yaliyo mema katika maisha yetu ya kila siku. Ikiwa tunataka, dada zangu katika imani, kujiboresha na kuleta mabadiliko katika mtindo wetu wa maisha ya kiroho, mtu anahitaji kutazama mifano ya kuigwa na masomo ya kutisha ya Uislamu. Wanawake hawa wanatimiza kusudio hilo. Dada zangu katika imani, takomea hapo kwa leo. Tutaendelea na darsa yetu kuhusiana na wanawake waliotajwa katika Quran inshallah.